Ona viwango vipya vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wakitoa Simba katika nafasi ya 7, klabu bora barani Afrika, nafasi ya 7 Afrika. Mbele yako ni Mikoi Kisugu. Tuanzie hapo, yako mengi ya kuzungumza, lakini tuanzie hapo. Mnyama Simba, klabu namba 7 barani Afrika kwa Tanzania ni mnyama pekee. Bwana Mikoi Kisugu, Simba Sports Club ya 7 Afrika.
Kwanza niwashukuru waandishi kwa upeo wenu ndio mmefahamu leo. Lakini kwetu sisi kama Simba ni jambo ambalo tulikuwa tunalifahamu muda mrefu. Na ndio maana hata ukirudi katika ratiba za mashindano na yanoandaliwa na shirikisho barani Afrika, yanaanza tarehe 15, 16 na 17. Hususan yanaanza 16, 17 na 18. Wewe jiulize, Dar es Salaam Young Africans anacheza Champions League. Azam Football Club anacheza Champions League. Coastal Union anacheza shirikisho. Why hawa waanze? Simba asiwemo. Simba ashiriki katika haya mashindano? Kwa hiyo leo kama CAF wametoa orodha, wasiokuwa ambao hawajui wanatakiwa wafanyeje? Wajue. Tunapokwenda kuzungumzia ubora wa Simba, hatuleti bla bla kwa football. Tunazungumzia kitu ambacho reality kipo. Leo CAF wanakwenda kudhihirisha. Sasa watafuteni wale nile, nendeni mkawaulize hawa CAF kwa nini waende na maswali mawili. Waende kuwauliza CAF kwa nini Simba wamekuwa wa saba kwa ubora katika barani Afrika, na waulize kwa nini hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika zinaanza hali ya kuwa Simba aanzi, Simba hayupo kwenye mashindano. Shehe, itafika mahala maji na mafuta lazima yajitenge.
Kisugu,
Maji na mafuta hayawezi kukaa pamoja. Hii sasa imekwenda kudhihirika ubora na ukubwa wa klabu ya Simba kwenye bara la Afrika. Leo hata asiyekuwa na macho lakini Mungu amemjalia masikio, tayari amesikia kwamba mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba haendi kuanza kwenye hatua nini za awali. Why? Maana yake utaratibu wa mashindano haya wametenganisha kati ya mkubwa na mdogo.
kuna watu walikuwa wanabisha kipindi fulani hivi hapa Simba ilikuwa inaambiwa kwamba iko nafasi ya 8 Afrika, mara ya 7 Afrika. Kuna wengine wakatoa listi mpya wakasema kwamba Young Africans iko nafasi ya 5 Afrika. Sasa leo tumeona Yanga haijaonekana hapa.
Nyinyi ndio mlotengeneza haya mazingira, alafu leo mnatuuliza sisi, si ndio? Nyinyi waandishi ndio mmetengeneza mazingira haya, alafu nyinyi leo waandishi ndio mnakuja kutu. Sasa nyinyi nendeni mkajibu, sio sisi. Kwa sababu wakati sisi tunatangaza ubora wa Simba, nyinyi kama waandishi hususan wewe Bato TV hamkutaka siku tusapoti. Hamkutaka. Watu wanakwenda wanaharibu. Nyinyi mmekaa kimya, alafu leo mnakuja kutuuliza sisi. Oh, walikuwa wanasema imekuwaje? Nenda kawaulizeni wao. Mimi ninapokwenda kuhubiri na kutangaza ubora wa Simba, nyinyi waandishi mnakuwa mlipi mimi support na kuambia alichozungumza Kisugu ni fact, hamtaki. Sasa leo mnakuja mnaniuliza, oh, umetangaza ya saba. Kwa nini ndio kwamba ujue leo? Mnazi mmoja, lakini mnazi unakuwa na kidaka juu. Mnazi mmoja, lakini mnazi unakuwa na tale juu.
Kwani ukiangalia,
Mnazi mmoja, lakini unakuwa na dafu juu. Mnazi mmoja, lakini unakuwa na nazi juu. Haiwezekani watu wakakaa sehemu wakalingana.
kwa hiyo zile list ulizokuwa unazitoa msimu jana na msimu
Ni propaganda tu anatengeneza Privaldinho.
kumbe zile ni Priva ndo wanazitengeneza.
Akikaa Priva akishashiba huko, akishakula nguru wake na ugali, basi anakaa kwa sababu akasoma kidogo mambo ya IT, anakaja anakaa anadanganya watu, anaandika. Mwambieni Priva leo aposti. Alafu nendeni mkamuulize Priva, kwa nini mashindano ya Simba aanze hatua za awali? Kwa nini? Na katika mtu wa kwanza anaongoza Tanzania kutengeneza propaganda dhidi ya Simba ni Priva.
Kumbe zile kumbe Yanga ya 5.
Na nyinyi waandishi mnajua, lakini kwa sababu mko naye kwenye taaluma moja mnamficha. Sasa wakati wa kumsema kumuonyesha vidole Priva umefika.
Kisugu.
Kwa sababu yeye anachangia propaganda anazotengeneza, anazileta kwenye Simba, Simba wanazikubali, wanapita nazo. Matokeo yake Simba tunaongea lugha mbili tofauti.
Hivi unadhani kilichoibeba Simba ni nini hasa Kisugu? Ikiwa misimu hii miwili Yanga walikuwa wanaonekana wako bora zaidi kuliko Simba hata kimataifa.
Ubora. Ubora. Ubora shehe.
Ukiangalia Yanga alicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia mwaka jana robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Unadhani kilichoipa ukubwa Simba nafasi ya 7 Afrika ni nini na Yanga kuwa chini?
Ubora.
Ubora wa Simba kwenye bara la Afrika miaka 4 au 5 mfululizo kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho, klabu zilizofanya vizuri ziko 5.
Ubora upi?
Klabu zilizocheza robo finali ya klabu bingwa pamoja na shirikisho mfululizo mara 5 ni Simba Sports, ziko 5 Afrika nzima. Kwa hiyo ubora tuotengeneza miaka 4, bado hakuna klabu ambayo tayari nayo imetengeneza ubora kufananisha na sisi kwenye Afrika Mashariki na Kati au baadhi ya nchi katika bara la Afrika. Hawajawahi kufikia huo ubora. Leo Bato, unapozungumzia kwa klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, tuliza akili yako. Na hizi habari hajazisema babake Kisugu, labda Omari Mikoi kasema, sio unaelewa vizuri. Hizi habari wamekwenda kusema shirikisho la mpira barani Afrika.
Ubora
Wala ndugu yangu Yohana Mchinga kutoka Arusha hajasema haya.
Mwalimu Yanga kwa tembea makaratasi yale na kuonyesha viwango vya Simba.
Brother, niliwahi kumwambia, na wewe ndio ulifanya interview, nilimwambia mwalimu, haya makaratasi ya kwenda kufungia chapati na maandazi, namba za mpira zinabaki kwenye kichwa. Leo akina Pliva waende wakabishane na shirikisho la mpira barani Afrika, waende. Nendeni yule mkamwambie kishata mtaa Haji Manara yule.
Eti Simba imezidi TP Mazembe, TP Mazembe ya 9, Simba ya 7.
Wakati ndugu yangu akakaa hapa na kunja sura, kwani mimi kafu? Mimi utanionea tu. Waliosema kafu na simu unayo Google, kama una hela njoo uchukue, weka bando kaangalie Simba ya 7.
Okay, ni striker mpya ambaye anahusishwa kwa sasa hivi kwa ukaribu na Simba Sports Club. Usikate. Na Simba Sports Club namzungumzia Lionel Ateba kutoka US Alger ya Algeria. Anahusishwa kwa ukaribu sana sasa hivi kwamba ni mchezaji ambaye Simba wameshamaliza, yani tayari ni mwana Simba. Bwana, ukizungumzia Lionel Ateba ndani ya Simba Sports Club Kisugu, kabla tujaingia kwenye hayo mengine, unaonaje usajili huo?
Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji nafikiri ni mzaliwa wa Kameruni. Ukitaka kujua ubora wake na uzuri wake, nenda kaangalie national team, kwa maana timu ya taifa ya Kameruni. Kwenye bara la Afrika hili, katika nchi 5 zinazokuwa na wachezaji ambao wanacheza mabara, wanacheza Ulaya, Kameruni inawezekana ikawa nafasi ya pili au ya tatu. Lakini nenda kaangalia katika watu 24 wakiitwa kwenye taifa la Kameruni, mwamba yule yumo. Huu unakuonyesha namna ambavyo alivyokuwa na nini na ubora. Na management ya Simba wamekwenda kutekeleza matakwa ya mwalimu Fadlu. Bado Simba hawajathibitisha. Lakini nikwambie bado utakuwa shahidi na nitakualika. Simba wakaenda kuthibitisha ule jogo wangu wa miaka 7 ndio siku ya kumchinja imefika kwa furaha.
Lakini takwimu hazimbebi. Mechi 16 katoa assist 8 pamoja na goli 1.
Tumalizie ndani.
Watu wanakuambia
Takwimu za waandishi wa habari za kudanganya watu na propaganda.
takwimu, anakaa mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo Simba Sports Club kama wanabeti hivi,
Unajua, kwanza nizungumzie takwimu hizi. Shida waandishi wa habari mnashiriki katika kuingia kwenye propaganda. Yawezekana kwenye football takwimu kwa maana ya namba zikakubeba, lakini pia namba vile vile zinaweza kufanyaje? Zinakutoa. Inategemea namna ambavyo mchezaji unakuja kuadapt kwenye mazingira hiyo nchi pamoja na hiyo nini? Hiyo ligi. Kabla sijarudi kwenye swali lako, nataka nikupe mchezaji mmoja ambao waandishi mtamkumbuka, anaitwa Clatous Chota Chama. Leo anacheza Dar es Salaam Young Africans. Kwa kabla Yanga alikuwa anacheza wapi? Simba. Simba tumemchukua kutoka wapi? Zambia. Sio? Lakini nenda kamwangalie Chama wakati anatoka Zambia anakwenda South Africa. Akufeli. Akufeli South Africa.
mambo magumu.
Aliporudi akarudi tena wapi? Zambia. Simba tukamchukua kumleta Tanzania. Akuja kuika.
Maana naangalia.
King Fiston Mayele anakuja Tanzania, anakuja kucheza Dar es Salaam Africans. Nchi gani au dunia gani aliwahi kuwa mfungaji bora? Kwa hiyo kuna muda tusing'ang'anie kwenye namba hivi. Shevchenko anakuja Chelsea, anakuwa mfungaji bora. Amekaa Chelsea mwaka mzima amefunga magoli 4 akaondoka akaenda wapi? Italy. Namba zilimbeba. Why namba? Lakini nije katika swali lako. Ateba wakati anatoka Cameroon Anacheza steka wa ndani kwa maana anacheza namba 9, anacheza namba 10. Ateba anasajiliwa USM Algeria, anamkuta tayari kuna mchezaji Swim nani nafikiri kati ya Morocco sio kutoka nchi gani. Anacheza 9, anacheza nini? 10. Mwalimu wa USM Algeria anakwenda kumbadilisha position, baada ya kumchezesha striker kati, anakwenda kumchezesha wing back. Waandishi kweni wa kweli. Anaingia kwenye dirisha dogo, anakwenda kucheza namba 11, ndio mchezaji anakwenda kuongoza kwenye assist akitokea pembezoni. Nani anabisha? Hizo namba mmezizungumza, mmezisema. Kuweni wa kweli.
Kwa unaamini kwamba
Waandishi, muogopeni Mungu. Kuna mambo mengine mnaona masiala, lakini kwa siku Mungu ataenda kuwahukumu kutokana na kauli zenu. Ateba akitokea pembezoni USM Algeria anakwenda kuweka namba nyingi kuliko mchezaji mwingine yote, anatoa assist 8 aliyakuwa hakuna mchezaji yote aliyefanya USM Algeria. Kweli sio kweli? Akitokea pembeni leo mmeshika tu, ana goli moja, ana goli moja. Sasa goli moja mnazungumzia kwenye ligi, twendeni Champions League zungumzeni, ana goli ngapi?
wana wachambuzi wanakuambia Simba kama
Hakuna bwana. Wachambuzi gani wanaotumika kwenye maisha? Wale sio wachambuzi, wale wanaitwa semanile. Kwani sio kuzungumza ukweli bwana? Mwite mwandishi tukae kwenye data tuongee kwenye football. Mwite mchambuzi tukae. Haya ninazungumza mimi aseme Kisugu muongo. Mchezaji kama anaingia kwenye dirisha dogo, anatokea left wing kwa maana ya winga, anatoa assist nani? Yule mfungaji wa SMJ namba 1. Magoli yake mengi amefunga assist kutoka kwa nani?
lakini Kisugu Jobe ulisema hivyo hivyo, Mukwala ukasema hivyo hivyo.
Kwani Jobe mfungaji mbaya? Sasa swali umekuja vizuri mwenye. Unajua waandishi wengine bwana mnanisaidia. Jobe anakuja hapa kwenye dunia, namba zake alikotoka zilikuwa za mbeba zimbebi.
Alikuwa na namba zipi hizo?
Nasema wewe una simu, ingia mgugo alikotoka kwenye mechi 40 alifunga goli ngapi? Kwenye mechi 70 ya kufunga goli 40.
Sasa mbona wana
Swali, kwenye mechi 70 ya kufunga goli 40?
mwaka gani huo?
Mwaka juzi kuja mwaka jana wakati anakuja Simba hakufunga. Sasa yote 9 hayo 10 tuache. Kuna masweka hapa tuwajadili ligi nzima kafunga goli 6 na mwaka huu kuongezwa mkataba unasemaje? Yuko Yanga. Unacheka? Yupo. Wako wawili.
Juzi sikafunga lini?
Nendeni mkaangalie namba za yule mchezaji wa Zambia wanamuita nani yule?
Musonda.
Musonda kwenye ligi ya NBC. Nendeni mkaangalie namba za Mzize kwenye ligi ya NBC afu njoni tujadili.
Okay, kwa kuingia kwa Ateba ndani ya Simba
Mbona unakimbia hapo unasema okay tumalize hapo? Nyi waandishi mnatumika. Kisha toka hapo mnanyosha hii barabara. Samora hii.
tunaenda wapi?
Mkivuka pale mnagonga simu, mzee niko chini hapa. Kichukua mkonja wako na kwenda kutengeneza propaganda. Sema mchezaji gani kaenda Simba? Acheni bwana.
Kisugu inaelezwa kwamba kuja kwa Ateba kuna uwezekano mkubwa kwa Ayubu akatolewa katika mfumo wa usajili ndani ya Simba, yani ikawa ndio bye bye. Lakini wapo maneno mengine yanazungumzwa kwamba kuna uwezekano wa Freddy Cobra naye akaondoka ndani ya Simba mradi kuingia kwa Ateba. Vipi hapo kwa ulivyochungulia chungulia na kwa ulichokiona na ulichokisikia kutoka kwa Simba Sports?
Ni jambo la utawala hilo. Tuachie muda utaongea na wana Simba watazungumza. Msemaji wa Simba yupo atakuja kulijibia hilo. Nani anatoka, nani anabaki. Mimi nafikiri kwangu nisizungumzie sana kwa sababu unajua siku zote lazima ujue mipaka. Si ndio? Kwa hiyo Simba ina management yetu, Simba tuna msemaji wetu. Atakayetoka kwenye Simba msemaji atakuja kuambia wana Simba nani ametoka, na atakayebaki kwenye Simba msemaji atakuja kusema nani amefanyaje? Amebaki.
Ni haraka sana ndugu yangu.
Nasema Ahmed ndio msemaji wa kulisemea hilo.
Sio tu baada ya mechi mbili watu wakaja kusema eh?
Kwani unataka aondoke nani? Wewe unataka aondoke nani? Wewe unataka aondoke nani?
Hapana, hilo lenu nyewe.
Sasa kama wewe hapana, mbona niuliza mimi?
Wanasije si wanachama wa Simba.
Nimesema kama sisi wanachama wa Simba, heshimu hiki nilichofanyaje? Nilichokujibu kwamba hilo kwa sababu jambo la kiutawala Ahmed atakuja kulizungumza. Management ya Simba itakuja kuzungumza nani anatoka, nani anaingia.
Israel naona kashapewa thank you.
Ndio klabu kubwa. Mapema tulimwambia Izra baada ya kuja kuleta barua anataka kuondoka, aliambiwa rudisha pesa ambayo tulikubaliana, tushakuingiza kwenye akaunti yako. Amerudisha, tunamshukuru kijana, ameonyesha muungwana. Simba wamemruhusu.
Kata. Bwana kwa Awesu. Tumalizie kwa Awesu ndugu yangu. Tumalizie kwa dakika moja. Ushakata. Dakika moja alfajiri sana niliona KMC wakiwa wameposti katika peji zao za Instagram na mitandao yote ambazo wapo kama club, walimkaribisha Awesu Awesu kwamba karibu nyumbani, mchezaji ambaye tunaamini ya kwamba Simba Sports Club walimsajili na walimtangaza, na kwenye pre-season ambayo ilifanyika pale Ismailia Misri alikuwepo katika safari hiyo. Wamerejea Dar es Salaam, mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Young Africans hakuonekana, lakini pia mchezo ambao uliokutanisha Simba dhidi ya APR ya Rwanda pia hakuonekana. Watu wakajawa na mashaka sana baada ya hiyo michezo miwili, huenda shirikisho halikumpa wanakuambia release letter ya yeye kuweza kuitumikia Simba kwa msimu wa 24-25. Tuje hapa kwa Awesu. Vipi, mmemtangaza wenzenu nao wanamrudisha?
Wamemtangaza wenzetu wanafanyaje?
Wamemrudisha.
Wanayemrudisha alikuwepo?
Sasa alikuwa mchezaji wao.
Kama alikuwa kwa mchezaji wao, kwa nini wanamrudisha?
Kuna makosa ambayo yanasemekana Simba mlifanya makosa kumsajili.
Swali langu dogo, wewe ndio uloanza, sio mimi. Na mimi nimeona kwenye peji za KMC. Tena unakataa kuongeza neno, wanasema welcome.
Welcome. Karibu nyumbani mtoto wetu.
Aliondoka.
Mtoto amerudi nyumbani.
Aliondoka.
Sasa alikuwa Simba
Kwa hiyo Simba walifanyaje?
kimakosa, lakini
Nasema Simba walifanyaje? Unajua, ngoja nikwambie. Tunapotaka kutengeneza ligi bora, tulipotaka kufanya mabadiliko ya football, lazima tukubali mabadiliko ya mpira. Mi kabla sijaingilia ndani hii kesi kwa namna ya kamati ya hadhi na wachezaji chini ya mwenyekiti mzee Sudi, mimi namheshimu sana mzee wangu. Lakini niwaambie, mimi hukumu ya Uwesu nilipata siku 4 nyuma zilizopita.
hukumu yake
Maana yake kuna dhamira, kuna interest ilitengenezwa juu ya kile ambacho kinachokwenda kufanyaje? Kuhukumiwa. Leo ujua swali moja. Kuna mchezaji anaitwa Lawi, Lamek Lawi wa Coastal Union ya Tanga.
Lamek
Walipeleka mashtaka kusema Simba wamemsajili mchezaji sio wa kwao. Simba wakapeleka ushahidi na Coast wakapeleka ushahidi. Hukumu ilitokaje?
kumi watoka Simba walimkosa.
Wapi wamesema hivyo? Hukumu iliyotoka wamesema Simba na Coast wakafanyaje?
Sasa ndio alimkosa mchezaji akaenda anapoenda.
Wazungumze. Kabla tu sisi tunazungumzia hukumu kwamba Simba na Coast wakae wazungumze. Imekwenda kesi ya Uwesu KMC na nani?
Na Simba
Lakini nenda rejea kwenye mkataba ule wa KMC na Uwesu. Mkataba una option mbili. Mkataba unaitaka timu inapotaka kuvunja mkataba na Uwesu, timu imlipe mwezi mmoja Uwesu. Maana yake KMC wakiamua leo kumlipa mshahara wa mwezi mmoja Uwesu, mkataba wao utakuwa umefanyaje?
umeisha.
Umekwisha. Kama mkataba una option ya timu kwenda kuvunja mkataba na mchezaji kumlipa mwezi mmoja, ukisoma kanuni yao pale chini ukiteremka, lakini pia ana uwezo mchezaji kuvunja mkataba kuilipa timu milioni 50. Maana yake mchezaji akifanya hivyo naye atakuwa amevunja mkataba na nini? Na timu. Haya mengine yanatoka wapi? Tunapopewa dhamana au wanapopewa dhamana na shirikisho, wasende kuziamua kesi kwa interest. Haupo mkataba duniani unaokuruhusu kuingia ukakuzuia kufanyaje? Kutoka. Lakini nisizungumze sana, ni jambo la kitaalamu sana hili. Simba ina watu makini sana kwa management. Maamuzi yaliyofanywa na kamati management ya Simba nafikiri wameshayapata. Muda utaongea.
Lakini ukiona mpaka KMC wameposti. Unajua KMC sio klabu ya kawaida, ni klabu ambao ya manispaa. Kwa hiyo kuna watu ambao pia wanazijua sana hizo sheria. Mpaka unaona wameposti ujue tayari ni wa kwao.
Nilichosema sitaki tena nikirejee. Nimesema ni jambo la kitaaluma. Simba tuna watu ambao tumewachagua, mimi naamini kwamba wana uwezo mkubwa. Tusubiri muda utafanyaje? Utaongea. Lakini nenda kwenye mkataba wa Uwesu. Mimi nimesema hivyo vipengele vipo. Option ya klabu kuvunja mkataba na mchezaji na mchezaji kuvunja mkataba na klabu. Na nikasema option ya klabu kuvunja na mkataba na mchezaji, ule mkataba umejieleza kwamba klabu inatakiwa imlipe mchezaji mshahara wa mwezi mmoja.
Kwa kuna uwezekano Simba na KMC wameyazungumza kama ilivyokuwa kwa Coastal na Simba.
Ninachosema muda utaongea.
Lakini ukiangalia katika usajili wa msimu huu Simba imeingia kwenye mizozo na wachezaji hawa wa ndani. Nakumbuka ilianza ya Lameki, Ikaja ya Kagoma zidi ya inaonekana pia kukuwa kuna watani zako walikuwa wanamtaka pia, kwa hiyo kulikuwa kuna malalamiko pia yalipelekwa kwa mchezaji huyo, lakini pia Valentino Mashaka kutoka Geita Gold na leo hii ya Awesu. Simba kama imefanya vitu ambavyo vinaonekana ni makosa kwa wachezaji wanne wa ndani, unadhani nini hii?
Mitazamo wako huo mtazamo wako, lakini katika klabu ambayo inakuwaga iko makini sana kwenye usajili ni Simba Sports. Na hizi hata kesi zilizopelekwa kama zingekuwa zinaangaliwa kwa mujibu wa taratibu wa sheria na kanuni, namna ambavyo soka linavyohitaji, hakuna sehemu Simba alipoteleza juu ya kufanya nini usajili juu wa wachezaji. Lakini wewe unahitaji Simba, kwani hujui kwamba kuna klabu nyinyi hamtaki kuitaja pia ina kesi TFF?
Ipi hiyo?
Nyinyi hamjui?
Klabu gani hiyo KISUGU?
Hamjui kuna mchezaji ametoka Singida Fountain Gate amesajiliwa Simba, kuna klabu ameenda kapingamizi na wao wamemsajili, hamjui? Sasa mimi leo nataka tufanye kama vile labda tuko kanisani au msikitini, tuwapizane kama hujui. Wewe mwandishi, na ndio maana nikasema nyinyi waandishi mnaingia kwenye propaganda. Wewe Bato unajua iko klabu pia imekwenda kulalamika juu ya mchezaji Azizi Andabwile. Wewe hujui?
Alikuwa anatakiwa na huku?
Mbona nyinyi mnakesha na Simba tu? Au kwa sababu na nyinyi mko kwenye interest na Simba?
Hapana. Haiwezekani.
Valentino Mashaka kesi yake imekwisha, nyinyi mmeizungumza? Mchezaji halali wa timu gani? Nyinyi mmezungumza?
Kwa mlishamaliza na Geita.
Nasema nyinyi mnazungumza hilo.
Kwa Kagoma vipi?
Nyinyi hamjui.
Kwa Kagoma navyo imekuwaje? Bwana, nasikia huko ndugu amemshinda huko. Umesikia KISUGU? Kutokea Ubelgiji nasikia kijana anarudi.
Siwezi kulizungumza sana hilo kwa sababu mimi naamini kwamba Lawi ni kijana mdogo na naamini mpira ni moja ya maisha yake. Jambo la kufeli kule ni jambo ambalo hata mimi limeniumiza kwa sababu unajua kuna muda mwingine tunahitaji kuona namna ambavyo tunapata vijana bora katika taifa letu la Jamhuri, hususan katika swala la football. Kwa hiyo kufeli kwake mimi kwangu hawezi kuwa nini? Haiwezi kuwa faraja. Lakini kikubwa nimwambie tu Lawi hataki kukata tamaa, umri wake bado unamruhusu, anahitaji kupambana ili kuhakika kwamba malengo yake yanakwenda kufanyaje? Yanatimia.
Kwa hiyo Simba mnampokea?
Lakini kubwa niseme yaliyopita si ndwele tugange yajayo.
Mnampokea Simba? Mnampokea Simba?
Inshallah mchezaji wetu akirudi yuko kempu kama jinsi ambavyo alivyokuwa Uwesu hivi nazungumza naye yuko kempu. Yuko kempu.
Bwana KISUGU, sasa shukrani sana ndugu yangu.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi.